Haujambo popote pale ulipo, natumai uko mzima, yani uko buheri wa afya, na ningependa kukaribisha katika somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni la elimu ya watu wazima. Leo hii tutajifunza namna ya kuandika barua rasmi. Kwani siku ya leo tutaweza kuzungumzia barua rasmi ni barua ipi? Vilevile tutaweza kuzungumzia muundo wa barua rasmi. Tutaweza kujifunza barua rasmi inahusu nini na nini. Basi ungana nami leo katika somo hili ambalo utaweza kumakinika kwa uandishi wa barua rasmi. Basi ningependa kwa kuuliza swali langu, je, umewahi kuandika barua rasmi? Na kama uliandika, barua hiyo ilikuwa inahusu nini? Ama ulimwandikia nani? Ama lengo lako la kuandika barua hiyo rasmi lilikuwa ni lipi? Basi swali hili litaweza kutuelekeza katika ufafanuzi wa barua rasmi. Barua rasmi ni barua ambayo inahusu mambo ya kiofisi. Mambo kama vile kutafuta kazi. Wakati ambapo unataka kuomba kazi, ni vyema uandike barua ambayo ni rasmi, ama vile kuagizia vifaa vya shughuli fulani, vile vile utaweza kuandika barua rasmi. Ama kama una taarifa ambazo zinahusu mikutano, basi kumbuka barua yako itakuwa ni barua rasmi. Basi tuweze kufafanua ya kwamba barua rasmi huwa inahusu mambo ya kiofisi. Barua hii inahusu mambo ya kiofisi. Mambo haya ni yapi? Kwanza kuna kuomba kazi. Kuomba kazi. Wakati ambapo unaomba kazi, kumbuka utaandika barua rasmi. Pili, tuna taarifa za mikutano. Taarifa za mikutano. Taarifa za mikutano, na vile vile tuna kuagiza vifaa vya shughuli fulani. Kuagiza vifaa vya shughuli, kuagiza vifaa vya shughuli. Basi wakati ambapo wewe unaagizia vifaa vya shughuli fulani, basi utakuwa una cheo fulani ambacho uko unakimiliki pale, basi ni vyema utaweza kuzungumza kwa kutumia barua rasmi. Basi siku ya leo ningependa tuweze kuangalia muundo wa barua rasmi. Je, wakati ambapo unaandika barua rasmi utaweza kuzingatia mambo yapi? Basi huu ndio muundo wa barua rasmi. Wakati ambapo wewe utahitaji ama utahitajika kuandika barua yako rasmi, basi ni vyema uweze kufuata muundo huu. Kwanza tuna anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi huandikwa juu ya karatasi kwenye pembe ya upande wa kulia. Anwani hii huandikwa juu ya karatasi pale kwenye pembe ya upande wa mkono wa kulia. Kisha pili tuna tarehe. Tarehe huandikwa chini ya anwani. Hii ni siku ambayo wewe unaiandika barua hiyo, basi ni vyema uweze kuiandika pale chini ya anwani. Tatu, tuna kumbukumbu namba. Hii ni nambari ambayo ni kama kitambulisho cha barua. Mara nyingi namba hii huambatana pamoja na herufi. Kwa mfano, yaweza kuwa na, ta, kisha uweze kuongeza pale nambari ambazo zitaweza kuwakilisha kama kitambulisho cha barua ile. Na baada ya namba ya kumbukumbu pale tuna anwani ya mwandikiwa. Ni vyema uweze kuzingatia ya kwamba barua rasmi huwa na anwani mbili. Anwani ya kwanza ni ambayo tumeweza kuzungumzia pale, ni anwani ya mwandishi. Naye ya pili ni anwani ya mwandikiwa. Anwani ya mwandikiwa hutangulia na cheo cha mwandikiwa. Huandikwa katika mkono wa kushoto.
Kumbuka anwani ya mwandikiwa hutangulia na cheo cha mwandikiwa na vilevile huandikwa katika mkono wa kushoto. Na baada ya hapo tuna mwanzo wa barua. Namna ya kuianza barua hii. Basi barua hii huandikwa pale chini ya anwani ya mwandikiwa. Sana sana neno kama vile ndugu hutumika katika salamu ama hutumika katika mwanzo wa barua hii. Na baada ya kuanzisha barua yako, pale tuna barua yenyewe. Basi kwenye barua yenyewe utaandika mambo yote ambayo ni muhimu, kwani utaweza kueleza hoja zako ambazo zimekufanya wewe uandike ile barua. Basi kumbuka kuweka hoja zako ziwe fupi. Usije ukaeleza kwa kirefu sana, eleza kwa kifupi hoja ambazo zimekufanya wewe uiandike barua hile. Kisha tuna mwisho wa barua. Basi mwisho wa barua huwa ni sehemu ambayo ni kimalizio cha barua. Huu ni wakati ambapo unamalizia barua yako. Kumbuka katika sehemu hii utatumia maneno kama vile wako mtiifu, wako mwanachama, wako katika kujenga taifa, wako mwaminifu na kadhalika. Basi na baada ya kukamilisha barua yako, pale chini tuna saini au jina la mwandishi. Basi upande huu mwandishi atatia sahihi. Kumbuka sahihi ni sawa na saini. Atatia sahihi yake kisha jina lake kwa ukamilifu. Kwani utaweza kuweka saini yako au sahihi yako, na baada ya hapo uandike jina lako kwa ukamilifu. Kisha mwisho kabisa pale sasa ambapo barua yako utaweza kuifunga, tuna cheo cha mwandishi. Cheo cha mwandishi huandikwa chini ya jina la mwandishi. Kumbuka kuna sahihi, jina, basi pale utaweza kuongezea cheo ambacho wewe unakimiliki. Kwa mfano, waweza kuwa ni wizara wa elimu, wizara wa kilimo, kuna wewe ni mwanafunzi fulani ambaye una cheo fulani, ama wewe ni kiranja mkuu na kadhalika. Basi ni vyema uweze kuandika pale chini ya jina, uweze kuandika cheo chako. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu ambalo tumejifunza namna au jinsi ya kuandika barua rasmi, haswa kabisa kwenye muundo wa barua rasmi. Basi nami ninalo zoezi ambalo nimeweza kuandalia. So zoezi hili kumbuka linahusu muundo wa barua rasmi. Kwani ni je, umeelewa vipi muundo wa barua rasmi? Utaweza kujibu katika zoezi hili. Basi kwenye zoezi lako la leo utaweza kupanga vipengele kulingana na muundo wa barua rasmi. Kwani utaweza kupanga, je, wakati ambapo unaandika barua rasmi, nini huwa cha kwanza, kisha pili, uweze kueleza tatu huwa ni nini, vile vile uweze kueleza nne, tano hufuata nini, sita, saba, nane na tisa, nini huwa pale cha mwisho wakati ambapo unaunda ama unapanga kuandika barua rasmi. Basi tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kujifunza muundo wa barua rasmi. Asante sana kwa muda wako, asante kunisikiliza na uwe na wakati mwema.